Watu wengi sana hapa Bongo hutambua kama watoto wa kike ambao wanaimba ni watu ambao wanajua kuvaa na wanajua kupendeza sana na ni wazuri warembo nazungumzia. Sasa leo nataka nikuletee top 10 ya masupastar ambao wanafanya movie and of course ni wazuri sana na warembo na wanaijua fashion kweli kweli kwa upande wa watoto wa kike. Hii ni top 10 ambayo nitaanza kukuhesabia kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10. Nafasi ya kwanza anaishikilia Wema Sepetu. Kwa muda mrefu sana Wema Sepetu hatujamuona akifanya movie, lakini ni mtu ambaye amefanya movie na movie ni kitu ambacho kimemtoa sana mpaka kufikia hapo ambapo amefika. Wema Sepetu ni moja kati ya waigizaji wazuri sana ambao tumewahi kuwaona hapa Bongo. Of course amefanya kazi nyingi sana, amecheza movie nyingi sana mpaka right now amejipata anajiita Madam Wema. Sasa Wema ni moja kati ya wanadada of course ambao ni wazuri sana. Na ukizungumzia swala la fashion, basi swala la fashion kwa Wema Sepetu ni mahala pake. Of course Wema Sepetu unavyozungumzia swala la fashion, basi fashion zimekaa sana hapo. Sasa hivi tu kidogo Wema Sepetu kapunguza mwili wake, lakini unapozungumzia swala la fashion kwa Wema Sepetu ni swala ambalo yani liko tu hapo. Of course kuzungumzia mawigi ambayo anavaa, style ya nguo ambazo anavaa. Hapa nataka nikuonyeshe tu picha hii hapa ambayo alipiga na Whozu. Ile gauni ambalo alilivaa ni gauni fulani hivi ambalo ni la gharama sana. Wema Sepetu alilivaa, ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa magauni ya gharama, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kuvaa nguo ambazo zinakuwa zina muonekano mzuri sana. Ninavyozungumzia swala la fashion kwa Wema Sepetu ni moja kati ya waigizaji ambao wanapenda fashion na kuvaa mawigi ya gharama kweli kweli yani. So ukizungumzia waigizaji kwa upande wa watoto wa kike, basi Wema Sepetu anashika nafasi ya kwanza kwa ya waigizaji kwa upande wa watoto wa kike ambao wanavaa kinoma noma. Sasa nataka nikupeleke mpaka nafasi ya pili, ambapo hapa nafasi ya pili tunaenda kumwangalia Hamisa Mobetto. Of course tunavyozungumzia Hamisa Mobetto ni mwigizaji pia ambaye kwa sasa hivi, kwa siku za hivi karibuni, yani kama design fulani hivi kazi kacha movie, lakini ni mtu ambaye ameiheshimisha game ya Bongo Movie mpaka kufikia hapa ambapo imefika. Sasa unavyozungumzia suala la fashion, muonekano, urembo, uzuri kwa Hamisa Mobetto pia ni mahala pake ambaye anashika nafasi ya pili siku ya leo. Hamisa Mobetto tunatambua kwamba ni mtu ambaye anazingatia sana suala la fashion, magauni ambayo anakuwa anavaa, suala la mitindo, tunaona posti mbalimbali. Of course Hamisa Mobetto amekuwa akizingatia sana hivyo vitu ambavyo nimekutajia hapo. Anapenda sana muonekano, magauni ambayo anavaa, nguo za gharama, mawigi ya gharama na vitu kama hivyo kwa Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto pia ni moja kati ya warembo wazuri sana. That's why ameweza kupata watoto na watu wakubwa sana hapa Bongo. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Majizo. Wameona uzuri wa Hamisa Mobetto na kaona sio kesi wakipata mtoto na Hamisa Mobetto. So kama unavyomuona hapo, Hamisa Mobetto ni moja kati ya warembo na mtu ambaye anapenda fashion sana, mtu ambaye anapenda kuenjoy. Unavyozungumzia fashion kwa Hamisa Mobetto basi ni mahara pake. Of course amekuwa ni mtu ambaye anapenda modeling sana, kuvaa hizi nguo ambazo zinakuwa zinavaliwa na watu mamodo, vitu kama hivyo. Sometimes watu wengi sana wamekuwa wakimtem Hamisa Mobetto kama ni mtu ambaye anaishi mbele huko. And of course Hamisa Mobetto kitu ambacho anavaa, kitu chochote uwaga kinamkubali yani. Ana biashara yake pia ya madera of course, anavaa yanampendeza sana kama unavyoona hapo kwenye hiyo video yakimpendeza kinoma noma, yani huyo Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto kwenye nafasi ya pili siku ya leo katika hawa waigizaji kwa upande wa watoto wa kike ambao ni wazuri, warembo na wakivaa wanapendeza kinoma noma. Ni twende mpaka nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu ni Kajala Frida, moja kati ya watu ambao wameingia kwenye headline siku za hivi karibuni kutokana na movie yao ya Behind the Gram of course, ambayo inaendelea kufanya vizuri kabisa, ile reality show ambayo inaruka pale Zamaradi TV. Sasa Kajala ni moja kati ya watu ambao muonekano wake unawashangaza watu wengi sana of course. Swala ambalo watu wengi linawashangaza ni kuhusiana na style ya nywele zake of course. Amekuwa ni mtu ambaye ana style ya kuweka nywele ndogo, yani yeye ananyoa tu kawaida na anapaka bleach zake of course zinamtoa sana. Ni kitu ambacho watu wengi sana kinawapa tabu Kufanya hiyo style ya fashion kama hiyo hapo ya nywele. Of course unanyoa tu kawaida na nywele zako zinakuwa kawaida tu hapo, unaweka bleach then uonekane vizuri yani. Huyu Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanaonekana vizuri sana na hiyo fashion ya nywele ya kunyoa tu hivyo kawaida, na watu wengi wanajiuliza kama Kajala angekuwa anatumia style nyingine ya fashion ya nywele ingekuwa vipi? Kwa hapo anatumia tu style ya kawaida ya nywele na anaonekana vizuri sana, yani anaonekana mrembo kweli kweli. Sasa angekuwa anatumia style tofauti ingekuwa vipi? And of course tuende mpaka nafasi ya nne. Nafasi ya nne hapa tunaenda kumcheki Irene Uwoya. Irene Uwoya pia hawa watu ambao nakutajia sasa hivi listi zao ni watu ambao kama wamekacha movie hivi kwa muda mrefu, lakini ni watu ambao wameheshimisha hii game ya movie. Of course nakumbuka kazi ambayo ameifanya Irene Uwoya, kazi kubwa sana. Sasa kwa upande wa Irene Uwoya, we all know kwamba ni mtu ambaye ni Mnyamwezi, tunaweza tukasema hivyo, lakini pia ni moja kati ya warembo wazuri sana hapa Bongo. Watu wengi wanamuita Peace in Town. Sasa kwa upande wa mwigizaji huyu hapa Irene Uwoya, yeye mitoko yake kama unavyojua ni mitoko fulani hivi ambayo inakuwa ya kipekee na ya kitofauti sana ukilinganisha na urefu wake, namna mapigo yake ambavyo anapiga, anapendelea sana kuvaa mawigi, so anaonekana ana muonekano mzuri sana na anaingia kwenye hii list na of course anashika nafasi ya 4 siku ya leo. Yani muonekano wa Irene Uwoya uko tofauti sana sana sana. Ni ukizungumzia hawa waigizaji ambao ni pisi sana, basi Irene Uwoya ni pisi kweli kweli kwenye nafasi ya 4 siku ya leo. Tuanze mpaka nafasi ya 5. Of course nafasi ya 5 hapa tunaenda kumwangalia Jacqueline Wolper. Huyu pia ni mwigizaji of course, na waigizaji warembo sana, yani mrembo kinoma noma. Watu wengi wanamsifia macho yake yalivyokuwa mazuri, ana macho fulani hivi personal sana. Lakini kwa upande wa Irene Uwoya sasa hivi Wolper, of course Jacqueline Wolper ameolewa na Rich Mitindo na amepata bahati, wana bahati ya kupata watoto wawili sasa hivi. Jacqueline Wolper pia ni mwigizaji ambaye ameheshimisha game ya Bongo Movie and of course right now ana biashara zake ambazo anazibrand mwenyewe, design fulani hivi kama movie. Amekaa pembeni kidogo, I think kuna tamthilia ambayo anaicheza sasa hivi, lakini pia biashara zake zinaendelea kama kawa. Sasa kwa upande wa Wolper pia yeye ni mrembo sana kama nilivyokujuza hapo, watu wengi waga wanasifia macho ya Jacqueline Wolper namna alivyokuwa mazuri sana. Wewe pia unaweza ukayashuhudia hapo, macho yake ni mazuri kinoma noma, na rangi yake, uzuri wake, umri unaenda lakini still anaonekana ni mzuri, bado anaonekana kwenye muonekano wa kipekee kabisa. Hapo kavaa dera tu lakini limemtoa na anaonekana kama ni pisi ambayo bado inaita kabisa. So huyo ni Jacqueline Wolper of course, ambaye ameshika nafasi ya 5 siku ya leo katika hizi pisi za Bongo Movie ambazo ziko vizuri kabisa na zinazingatia fashion kinoma noma yani. So huyo ni Jacqueline Wolper kwenye nafasi ya 5. Leo cheki mpaka nafasi ya 6. Nafasi ya 6 ni mama mapishi mwenyewe Esha Buheti of course. Esha Buheti pia ni moja kati ya warembo wapambanaji sasa hivi, ana biashara zake, yani ukipita kwenye peji yake utakuta na vyakula vingi sana kama hivi ambavyo ameviposti. Sasa kwa upande wa Esha Buheti ni moja kati ya pisi na mrembo sana, na ameolewa sasa hivi na mchezaji wa Singida Big Stars of course. Ni moja kati ya warembo sana, ni warembo kinoma noma, akizungumzia sauti yake kuna namna ilivyo, lakini macho yake pia, rangi yake, kile kipindi ambacho alikuwa ni kijana kijana sana, watu wengi walikuwa wanasema kwamba Esha Buheti kama ni Mwarabu hivi, kuna namna alivyokuwa, lakini right now umri unaenda na bado anaendelea kuwa pisi, anaonekana vizuri. Huyo ni Esha Buheti of course kwenye upande wa Bongo Movie ambaye anashika nafasi ya 6 siku ya leo akiwa na muonekano wa kipekee kabisa. Esha Buheti kwenye nafasi ya 6 of course. Leo cheki mpaka nafasi ya 7. Nafasi ya 7 we got Rose Ndauka. Wiki chache zilizopita alikuwa anasherehekea ndoa yake kwa kutimiza miaka 3. Sasa unapozungumzia Rose Ndauka pia amebadilisha dini sasa hivi, of course amebadilisha dini na kuingia kwenye dini ya Kiislamu. Sasa kwa upande wake yeye Mmoja kati ya watu ambao ni wazuri sana, watu wengi sana huwaga wanavutiwa naye namna alivyo. Of course ana mdomo fulani hivi personal sana, mdomo mdogo, namna anavyoongea, fashion yake ambayo anavaa, mawigi, of course ni mrembo sana sana sana. Rose Ndauka sasa hivi ni mama wa familia, of course kama unavyomuona yuko na mume wake hapo, lakini urembo bado uko pale pale, of course na movies ziko pale pale. So Rose Ndauka pia ni moja kati ya pisi ambayo iko vizuri sana na inajua kuvaa, of course kwenye upande wa Bongo Movie, katika pisi za Bongo Movie ambazo zinajizingatia kinoma noma, ni Rose Ndauka anashika nafasi ya 7 siku ya leo, of course akiwa ana enjoy kwenye ndoa yake. Leo cheki mpaka nafasi ya 8 hapa, nafasi ya 8. Nafasi ya 8 tunamtazama Mona Lisa. Of course hawa tunawaita wale ma natural beauty, yani wana ule uzuri ambao uko tu hapo, yani ule uzuri ambao utumii makeup, of course utumii filter na vitu kama hivyo. So Mona Lisa ni moja kati ya warembo sana ambao wanapatikana kwenye Bongo Movie, na right now umri unaenda lakini uzuri bado uko pale pale. Of course ana muonekano mzuri sana na huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki sana sana sana. Mona Lisa of course tunavyozungumzia kwenye game ya Bongo Movie kafanya vitu vingi sana sana, yani kwenye Bongo Movie kaiheshimisha kinoma noma. Sasa kwa upande wake yeye ni moja kati ya warembo wazuri sana ambao uzuri wao na weusi wao, of course rangi yao namna ilivyo inamfanya tu wawe wa kipekee sana. Na kwenye suala la fashion, mtu ambaye anapenda sana kuvaa suti, mtu ambaye anapenda kujizingatia sana kwenye swala la muonekano, of course huyo ni Mona Lisa, of course ambaye anashika nafasi ya 8 siku ya leo katika hii listi ya pisi kali sana, and of course wanazingatia fashion kwenye upande wa Bongo Movie. Acha tutazame mpaka nafasi ya 9. Nafasi ya 9 hapa tunamtazama Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel pia ni wapambanaji, of course game ya Bongo Movie kitambo sana, ameigiza sana na Wema Sepetu mpaka right now yuko tu hapo, of course akiwa yuko busy, amege busy kwenye biashara zake sasa hivi. Sasa kwa upande wa of course Aunty Ezekiel hawana tofauti sana na Mona Lisa, of course kutokana na rangi yao, uhalisia wao ndio unafanya waendelee kuwa warembo sana sana sana, ukiachana na mafuta ambayo anatumia sasa hivi ambayo amekuwa kia brand na vitu kama hivyo. Lakini pia Aunty Ezekiel ni moja kati ya watu ambao wana ule urembo wa halisia, yani wako tu hivyo. Of course ni mtu ambaye anapenda kuvaa mawigi, and of course fashion zake nazielewa kinoma noma. Ni siku za hivi karibuni amekuwa ana rumors za kumfuata Mose Iyobo kwa mujibu wake yeye mwenyewe Mose anavyosema. And of course yeye kwenye suala la fashion yuko vizuri sana na muonekano wake ni wa kinyamwezi sana. Huyo ni Aunty Ezekiel kwenye nafasi ya 9. Tuende mpaka nafasi ya 10. Nafasi ya 10 tunamtazama Batuli Actress. Batuli Actress, ukizungumzia shape yake, of course mavazi ambayo anavaa, muonekano wake, sura yake, ni mtu ambaye anapenda sana kuvalia miwani hizi. So kwa upande wa Batuli pia ni mrembo kweli kweli, yani urembo wake, kidutu chake of course kinawacha hoi watu wengi sana sana sana. Ni of course shape yake imekuwa ikiwafunika sana watu wengi, wadada wengi wa Bongo Movie. Ana urembo wa aina yake na wa kipekee sana Batuli Actress. Lakini pia urefu wake umeendelea kumfanya awe wa kipekee na mrembo sana. Ukizungumzia pisi ambazo zinapatikana kwenye Bongo Movie, basi Batuli Actress ni moja kati ya pisi ambayo iko vizuri sana na imenyooka kweli kweli, watoto wa mjini huita hivyo. So hiyo ni listi iliyoshiba kweli kweli ya masuperstar 10 kwa upande wa Bongo Movie wa kike ambao wana muonekano mzuri sana na ni warembo na wanajua kuvaa fashion of course. Sasa watu wengi sana husema kwamba warembo wa wasanii of course wa kuimba ndo wanapenda sana kupendeza na wako vizuri ndo warembo, lakini leo nimeamua kukupa hiyo listi kwa upande wa Bongo Movie pia uweze kuangalia hapo. Unaweza kuniachia comment yako hapo, ni make sure una subscribe. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.